Kwingine wanaenda wakisema huyu mama anataka watu wafunge biashara. Wacha biashara hizo zifungwe, watu wafanye kazi ingine. Hii biashara ya kuua watoto wetu waache.
Na mamlaka ya kitaifa ya ajira NEA imewatahadhari Wakenya juu ya mashirika yanayounganisha Wakenya na ajira nje ya nchi pasipo kuzingatia sheria. Kwenye kikao na wanahabari leo hii, mamlaka hiyo imeweka wazi kuwa makampuni ya kibinafsi nje ya nchi yanayoazimia kuajiri Wakenya sasa yatahitaji idhini kutoka kwa serikali, hatua inayolenga kupunguza visa vya dhulma. Veronica Wanjiru anatuarifu zaidi.
Fourth Estate.
Jukumu kuu la mamlaka ya kitaifa ya ajira NEA imekuwa ni kuunganisha Wakenya na nafasi za ajira nje ya nchi. Hii ni kati ya mwaka wa 2022 mwezi Julai na mwaka wa 2023 mwezi Oktoba. Katibu mkuu kwenye idara ya leba Shadrack Mwadime amewatahadhari Wakenya kuhusu makampuni yanayodai kuunganisha na nafasi za ajira nje ya nchi pasipo makampuni hayo kusajiliwa kihalali. Akizungumza na wanahabari leo hii, Mwadime amefichua kuwa ili kuwahakikishia Wakenya usalama, makampuni ya kibinafsi nje ya nchi yanayoazimia kuajiri Wakenya yanahitaji idhini ya serikali kufanya hivyo, hatua anayosema inawahakikishia Wakenya usalama na kuimarisha maslahi yao.
So in essence, the object of this presser was basically to appraise Kenyans concerning the process of labor migration, because we want it to be done in a systematic and a formal way. We want to encourage Kenyans who would wish to work abroad and would wish to register with these recruitment agencies, first of all, to verify in the National Employment Authority website whether their status as it is is legal or illegal. If they are in red, it means that they have not met all the requirements set. But if they are in black, then Kenyans can go ahead and register with them and also apply for the job opportunities that they may be applying.
Mwadime vilevile amewahakikishia Wakenya kuwa mashirika yote ya kibinafsi yanayowaunganisha Wakenya na ajira yatakaguliwa na kamati ya uchunguzi ili kuhakikisha kuwa mashirika hayo yanazingatia sheria na kanuni za serikali.
It is an expensive venture, but we feel it is worth it because one of the responsibilities of the government is to ensure the safety of our people working. I thank you.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.
As it is, is legal or illegal. If they are in red, it means that they have not met all the requirements set. But if they are in black, then Kenyans can go ahead and register with them and also apply for the job opportunities that they may be applying.
Mwadime vilevile amewahakikishia Wakenya kuwa mashirika yote ya kibinafsi yanayowaunganisha Wakenya na ajira yatakaguliwa na kamati ya uchunguzi ili kuhakikisha kuwa mashirika hayo yanazingatia sheria na kanuni za serikali.
It is an expensive venture, but we feel it is worth it because one of the responsibilities of the government is to ensure the safety of our people working. I thank you.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Veronica Wanjiru.
Na mtazamaji, wangali bado wazazi, wanafunzi na hata walimu wanasherehekea Matokeo bora. Hii ni baada ya kutangazwa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE hiyo jana na Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu. Sasa hivi Nicholas Kivite ako katika shule ya Sita Mudli ambapo shule hiyo iliandikisha matokeo bora kabisa, mwanafunzi wa kwanza Natalia Nasimiyu akijizolea alama 421. Nicholas, kama unanipata, hebu tueleze, bado wanafunzi hao na wazazi wana furaha? Najua hiyo jana kulikuwa tu na hali ya mshike mshike kidogo pale ambapo matokeo yalichelewa kutoka, lakini ni swala ambalo lilitatuliwa. Sasa hivi wanahisi vipi? Je, Natalia anaazimia nini? Manake najua uko naye pamoja na wanafunzi wengine, hebu tueleze tu kwa kifupi walijitayarisha vipi na hata kuweza kujizolea alama bora kabisa. Kwako Nicholas.
Legal or if they are in red, it means that they have not met all the requirements set. But if they are in black, then Kenyans can go ahead and register with them.
Naam, Nicholas, sijui kama unanipata, na kama unanipata, hebu tueleze sasa hivi uko na wanafunzi wangapi na waliweza kujizolea alama ngapi?
Basi nakupata kwa njia mubashara Faith Kaulu, nikiwa hapa katika shule ya msingi ya CITAM Woodley. Mtazamaji, shule za CITAM zimekuwa zinafanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa KCPE na bila shaka vile vile mwaka huu shule za CITAM zimeweza kufua dafu. Hapo nimeungana na baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa wamefanya bora zaidi katika shule ya msingi ya CITAM Woodley, na bila shaka bila kubanaga asante kuwa na wauliza mmoja kati yao maswali ili kujua walikuwa wamejipanga namna gani kwa huu mtihani, na je alama walizopata ndizo walikuwa wanatarajia, na tuendelee kutoka hapo. Kwa upande wangu wa kulia niko na mwanafunzi aliyekuwa bora zaidi, labda unaweza karibia na uanze na jina lako na labda utuambie ulipata alama ngapi, ulikuwa nambari ngapi nchini Kenya, na nini cha kipekee kuhusiana na shule za CITAM, na vile vile una nini la kusema maybe labda kwa wazazi na walimu. Kwako sasa.
My name is Natalia Nasimiyu, and I've schooled in CITAM Schools Woodley. I got 421 marks in the Kenya National Examination, and I'm really happy. This journey, it seemed really long, but with the help of the teachers and everyone, I was able to make it. And the thing I love about CITAM, what's unique about it is the dedication of everyone. They all put their effort into it without any evil intentions. They are all happy for you, and they all help you. And we should all know that this is not the end of the line. If you didn't do well, it's okay, because you still have another opportunity. As long as you ask God, He's going to help you. Thank you.
Na je, labda nikuulize alama ulizopata 421 ndizo alama ulikuwa unatarajia ama namna gani? Na vile vile ungependa na kujiunga na shule gani ya upili, na labda maishani ungependa kuwa nini?
I'm content with my marks. I had expected higher, but since the top candidate was a bit low, I feel good with my marks, and I wanted to join Kenya High, and I hope I'll be able to do so.
Shukrani sana Natalia Nasimiyu. Labda tuweze ndugu uweze kusongea mwanafunzi mwingine wa kiume aweze kutuambia, utatuambia jina lako na alama ulizopata, na labda ungeweza kupenda kusema nini kwa walimu na wazazi wako, na utuambie ni nini cha kipekee kuhusiana na shule za CITAM. Mtu pale ambaye anakutazama na angependa labda kujiunga na shule ya CITAM, unamwambia nini? Kwako kaka.
My name is Daniel Ease. I school at CITAM Schools Woodley. I got 404 marks in the KCPE 2023 examinations. I would like to thank God for standing with me. I couldn't have done this by myself. It was definitely an act of the supernatural. I thank my teachers for working beyond their calling to instill the knowledge requisite of this task. My parents for their support. I will forever be indebted unto them. And CITAM is generally an amazing place. You feel comfortable, you feel safe. The spiritual teachings help you guide you that you may not get lost in this world. To anyone who wants to come to CITAM, I would recommend. Thank you.
Asante sana mwenzangu, labda niungane na mzazi mmoja aweze kutuambia. Unaweza karibia mzazi mmoja, mzazi wa Natalia Nasimiyu, mwanafunzi aliyekuwa bora zaidi katika shule. Utatuambia jina lako na ulihisi namna gani baada ya kusikia kwamba mtoto wako ndiye ameibuka kidedea katika hii shule ya CITAM Woodley, na vile vile yuko katika orodha ya wanafunzi 100 bora zaidi nchini Kenya, na vile vile labda utuambie ni nini cha kipekee kuhusiana na shule za CITAM kwako.
Huyu kijana amesema anaitwa
Shukran. Nashukuru sana kwa fursa hii. Kama mzazi wa Natalia Nasimiyu nilihisi nimejazwa na furaha nyingi sana kwa sababu tulikuwa tumetarajia afanye bora zaidi, lakini zile alama alizopata, alama 421, tulishukuru kwa kupata hizo alama.
Na shule za CITAM, mtu pale ambaye anakutazama na angependa labda kujiunga na shule ya CITAM, unamwambia nini kwako kaka?
Shule hii naishabikia sana mlahaka wake kwa sababu imekuwa shule ya kipekee. Maswala ya dini, wameweza kukuza watoto wetu katika dini, walimu wa kipekee ambao wanawajali watoto. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mzazi yote ambaye anatafuta shule basi ashafika, safari yake imefika tamati.
Ndivyo anasema Faith Kaulu, kama unatafuta shule CITAM ndio hapa, basi anasema kwamba ushafika. Sababu ya muda kuna radhi mtazamaji, tunao wengi lakini tutafika hapo kwa sasa, tutaungana na wengi zaidi hapo mwendo wa saa 3 kutoka CITAM. Mimi ni Nicholas Kivite, na kabla sijamaliza niweze kukwambia kwamba hii shule walipata alama ya wastani ya 368.17 na zaidi ya wanafunzi 13 walikuwa na alama zaidi ya 400. Kutoka CITAM Woodley, mimi ni Nicholas Kivite.
Bila shaka hongera, hongera kwa wanafunzi wote. Shukran sana Nicholas Kivite. Mtazamaji, natumai kwamba umesikiliza tu mwenyewe kutoka kwake Natalie na kutoka kwake AS. Wanasema kuwa kwa jambo lolote lile mshukuru Mungu. Natalie akitukumbusha kuwa iwapo hukuweza kujizolea alama nzuri, bado kuna nafasi ya pili, maanake sasa hivi serikali imesema kuwa wanafunzi wote watajiunga na shule ya upili licha ya alama mwanafunzi alizozipata. Nimefurahishwa sana na maneno yake mzazi wa Natalia akisema kuwa iwapo umekuwa ukitafuta shule basi umefika nyumbani. Kumbuka kwamba shule za CITAM ziko kwenye maeneo mbalimbali. Tuangazie tu kwa kiufupi jinsi walivyoweza kufanya kwenye mtihani wa KCPE. Tuanze na shule ya CITAM Woodley ambapo mwanafunzi wa kwanza Natalia Nasimiyu alikuwa na alama 421, wanafunzi 13 wakijizolea zaidi ya alama 400. CITAM Kisumu, mwanafunzi wa kwanza alikuwa na alama 417, wanafunzi 8 wakijizolea zaidi ya alama 400. Tuende sasa hadi katika Nakuru ambapo CITAM Nakuru mwanafunzi mmoja alikuwa na alama zaidi ya 400. CITAM Ngong, mwanafunzi wa kwanza akijizolea alama 406, zaidi ya wanafunzi 6 wakiandikisha au wakipata zaidi ya alama 400. Na CITAM Buruburu, mwanafunzi wa kwanza akiwa na alama na 409, huku zaidi wanafunzi 4 wakipata zaidi ya alama 400. Dhihirisho tosha ya kuwa walimu kwenye shule hizi bila shaka wanawaelimisha wanafunzi vyema. Ukisikia mzazi wa Natalia akisema kuwa si elimu tu bali hata dini wanapokea. Kwa hivyo mtazamaji, dhihirisho tosha ndo hilo. Hongereni sana kwa wanafunzi wote walioweza kujizolea alama bora. Bila shaka siku zenyu za usoni ziwe na fanaka. Na shukrani sana Nicholas Kivite. Kwa zaidi utaungana naye itakapotimia saa 3 kamili, ila sasa hivi tusonge tuendelee na taarifa zetu jioni hii ya leo, ambapo shirikisho la waajiri humu nchini FKE limeweka wazi kuwa imekuwa vigumu sana kwa wafanyabiashara kustahimili hali ya uchumi nchini. Ni tangu mwanzo wa kutekelezwa kwa sheria ya fedha mwaka 2023. FKE imeelezea wasiwasi wake kuhusu uwezekano wa ukosefu wa ajira humu nchini, huku ikisema kuwa waajiri wengi wanaazimia kuwafuta kazi baadhi ya wafanyakazi wao ili kustahimili biashara zao. Kulingana na waajiri, sekta ya biashara na ajira ingali inakumbwa na changamoto kufuatia ujio wa korona humu nchini, huku akieleza kuwa hali ya sasa hivi ya kiuchumi humu nchini na kuongezeka kwa ushuru inachangia changamoto hata zaidi.
The cost of doing business has become unsustainable since the enactment and implementation of the Finance Act of 2023. The employer's view is that the changes have had an overall negative impact on cash flows and the financial position of enterprises in various ways. One is, for example, the direct impact on the payroll.
The other one is the impact on the demand for general wage review by the workers. And then, of course, there's the risk of business closure and increased laying off of employees. The weakening of the shilling has aggravated the situation further and has adversely affected businesses that rely on imports, including the imports of machinery and equipment necessary for their manufacturing industries. The Kenya shilling, for instance, has lost almost 21% of its value between 13th of September 2022 and 22nd of November 2023. The exchange rate of the Kenya shilling against the US dollar has hit a high of 152 shillings and 45 cents compared to 121 shillings and 5 cents at the same time in 2022. This has been largely attributed to, one is capital flight, and secondly, the reduced inflow of foreign currency due to the low value of the exports. The employment state is still very fragile. We are not yet back on track since COVID-19. Every day we receive notifications from employers of their intent to declare redundancy. We are also conducting a survey on employers to determine the impact of the increased cost on jobs. Preliminary results show that it is significant. It shows that between October 2022 and November 2023, we have lost 3%. That's about 70,000 of the jobs in the formal private sector. And 40% of employers have reported that they are planning to reduce the number of employees to meet the increasing cost of operating in Kenya. We will be launching the full survey report on the job trends in the month of December this year.
Na mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni Musalia Mudavadi ameihimiza mahakama kuimarisha utoaji wa haki kwa Wakenya, huku akisema kuwa kila Mkenya ana haki ya kupokea huduma za mahakama kwa urahisi. Mudavadi vilevile ameshikilia msimamo kwamba kuna haja ya sheria thabiti kuhusu mpito wa mamlaka humo nchini kwa nafasi yoyote ile ya uongozi. Hali kadhalika kwenye mkutano huo wa kuainisha mikakati ya idara ya mahakama pamoja na kutoa mwelekeo kuhusu ruwaza ya miaka 10 ijayo, majaji waliostaafu wamezungumzia umuhimu wa uhuru wa mahakama humu nchini.
There are fundamental questions. When should a minister step out of office? When there's a change of government? Does he do any handing over formally? Or does he just disappear with the files and records? What about the PSs, the principal secretaries? There's a very serious gap there, and a lot of things happen. For the judiciary to further enhance its services to uphold justice, there will be need as a priority to look at the following. One, for timely resolution of cases, streamlining court processes, reducing case backlogs, and ensuring efficient administration of justice, removing cobwebs that hinder transparency and accountability in judicial proceedings, rapid integration of technology in processes to improve court operations, as we have seen through the e-filing and virtual hearing. And fourth, for training and capacity building.
Na kama njia mojawapo ya kukabiliana na mila potovu na hata kuhamasisha jamii, kitengo cha jinsia katika kaunti ya Narok kwa ushirikiano na washikadau wengine kimezindua kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo. Lengo kuu likiwa kukabiliana na visa vyote vya dhuluma dhidi ya wanawake na hata watoto. Waliohudhuria hafla hiyo wamezungumzia umuhimu wa kuihamasisha jamii ya Masai kuhusu athari za mila na tamaduni potovu kama vile ukeketaji wa watoto wa kike, ndoa za mapema na kadhalika, Huku naibu kamishna wa kaunti hiyo Dennis Musomba akieleza kuwa serikali imehakikisha kwamba kuna njia mwafaka na thabiti za kuripoti visa vya dhulma za kijinsia.
County, we still have very high cases of GBV and child neglect. At the moment, FGM is at a prevalence rate of 51%. Teenage pregnancy is at prevalence rate of 28%. Those two are still very high. We are among the top 10 counties in these forms of GBV. And we've come here today to talk to the communities to see ways of stopping these vices through sensitization, through training, through change of behavior, so that we don't have FGM. This FGM has been leading to two other vices, that is early marriages, school dropout, and teenage pregnancies.
So it's a special day today that we are educating our community in Masai community that this is a retrogressive practice. It's a which is outdated in our society. And we want them to feel free that they should empower the young girls. They should give girls and boys equal opportunity, as well as say no to FGM.
Watu wote, wawe wanawake ama wasichana ama vijana, hakuna mmoja anastahili kudhulumiwa kijinsia, na tumeweka mikakati ya kuhakikisha ya kwamba reporting system iko kwenye police station zetu. Tumeweka gender desk kuhakikisha ya kwamba wale wasichana ambao wanadhulumiwa kwa njia moja ama nyingine wanaweza kuripoti cases zao, na tumeweka mpango wa kuhakikisha ya kwamba tuna fast track hizo ma cases na kuhakikisha ya kwamba justice imeweza kufanyika na watoto hao wote ama na wasichana pia wameweza kupata haki yao.
Mtazamaji, umaskini, kiangazi na wizi wa mifugo vimeendelea kuchangia ongezeko la visa vya ndoa za mapema katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni licha ya juhudi za pamoja za kuangamiza visa hivyo na tamaduni zingine potovu eneo hilo. Lakini sasa shirika la Umoja Development linaloangazia maslahi ya watoto limeitaka serikali kubuni mbinu mbadala zitakazosaidia wenyeji wa eneo hilo kupata mapato, ikiwemo kuchimba mabomba ya maji watakayoyatumia katika kuendeleza kilimo, huku wenyeji wakisimulia masaibu yao ambayo kwa kiwango kikubwa huchangia kulemaza elimu ya mtoto msichana eneo hilo, hali ambayo imechangia kusalia nyuma kimaendeleo kwa eneo hilo zima.
Solutions ya hii vitu yote lazima itoke kwa wenyeji, si watu kutoka nje, na tumeona kwamba imeproduce results, kwa sababu ukiangalia saa hizi kuna mahali ambapo tumeenda na community immediately wamepeleka watoto zaidi ya 100 shule. So tunaona kwamba hiyo ni maneno mazuri, na ile kitu kingine tumefanya ni kwamba tume encourage ama tumeonyesha hii watu ya hii community jinsi ya kwenda ile adult class. Kuna mahali inaitwa na kwa Lopet Ward tumepata kwamba wamama wenyewe wameenda Kumbaro na zaidi ya wamama 78 saizi wako shule.
Wakati kuna njaa haswa katika miji, wazazi wanaweza chukua hawa watoto wasichana kwenda kuwapeleka watafute gold ili waende kuuza wapate at least kitu ambacho watakula. Lakini tukiona kwamba serikali wakiingilia kati, waone kwamba jamii kuna kitu zinafanya ili kupata at least kitu cha kuwakidhi katika maisha yao, tutaona ya kwamba hawatasumbukana sana kuweza kutafuta msichana aende alime gold ama atafute kitu kingine ili waweze kujisustain katika maisha yao.
Sasa inakuwa ni vigumu iwapo mzazi hana rasilimali ya kutosha, na ndiposa anaweza kuona kwamba huyu mtoto msichana akiweza kuolewa saa hii nitaweza kupata mali kwa sasa ambayo ataweza labda kumwezesha mvulana mmoja kuweza kuoa ama kuwezesha jamii yake iweze kula wapate kuendelea na maisha. Kwa hivyo wajishughulishe katika shughuli mbalimbali za biashara na pia kilimo, that is irrigation.
Mtazamaji, ndio mwisho taarifa zetu jioni hii ya leo. Shukran kwa wewe uliambatana nasi tangia mwanzo hadi sasa hivi tamati. Mimi ni Faith Kaulu, mfasiri wa lugha ishara ni Boniface Muriithi. Kwa niaba wote waliofanikisha taarifa hizi, tunakutakia usiku mwanana, panapo majaliwa. Kesho nayo ni siku, tutapatana tena papa hapa saa 1 kamili saa za Afrika Mashariki. Ila kwa sasa mtazamaji, kwaheri.